Ameandika will, sio mwaita will, eh? Wasia. Ana mtakunanisha kizungu tusije tukatukana. Ameandika wasia, hii ardhi ni mimi nikifa. Wasia ni mwanzo lazima tujue wasia ni nini. Unajua kuna watu wengine hawahisi wasia na kugawanya. Mimi nikinena na nyumba hii ya fulani, hii yako na hii yako na hii yako, hii sio wasia. Wasia mimi nikifa fulani mtampa, nikifa manake sasa hivi asipewe. Mimi nikifa kitu fulani mtapeleka msikitini, kitu fulani kwa mayatima, kitu fulani mimi nikifa. Ile ndio wasia. Wasia ni tasarufi ya kimali baada ya kufa kwako wewe. Lakini hivi sasa ukasema mimi nina nyumba 10, nyumba moja ipe msikiti Shibu, nyumba moja msikiti Nuru, nyumba moja msikiti fulani, nyumba moja. Hivi sasa mimi niko hai nazipewe. Hii si wasia. Hii hakuna weza kutaaradhi. Wewe uko hai waweza kufanya utakavyo wewe, upendavyo wewe. Ukifa umepewa nafasi moja tu, si utakavyo wewe. Thuluthi ya mali yako, one third peke yake ndo wafaa kuhusia. Sasa nini nikisema thuluthi ya mali yako? Wewe usia utakavyo, lakini haki ya ule wasia ni lazima tuutekeleze, ni katika one third. Mathalan mimi na milioni 1, nikanena nikifa hii milioni 1 ipekwe kwa mayatima, ni sawa? Neno langu nilolisema ni sawa, si makosa. Lakini nikifa ya walazimu wale warithi waipeleke milioni 1, watasema no, one third tu katika milioni 1. Lakini babako ameandika, hata akaandika vitabu 100, akaandika koti zote za Kenya. Wasia ukizidi thuluthi hailazimu mpaka sisi wenyewe tukubali. Si ni babetu amesema? Babetu ametuambia hii, mimi nikifa wanangu, mimi nilionayo ni hii milioni 1. Nikifa hii ni milioni 1, ipekeni msikitini. Sawa baba. Mmekubali? Tumekubali baba. Msikia? Sikiza uzuri. Sawa baba, tumekubali baba. Baba ko akifa, mimi sikukubali. Lazima nipewe changu. Kukubali haizingatiwi ila baada ya kufanya nini? Kufa. Akikubali uko hai, ukupumbaza tu. Hata ikaita mashahidi ndoni. Bwana ndo Abdallah fulani fulani kibabu ndo haya. Mimi bwana nikifa hii milioni 1 itapekwa kwa mayatima. Mmesikia watoto wangu, mmekubali? Haya, wamekubali. Mmeshuhudia wamekubali? Tumekubali baba. Tena mwambie, baba, nani atakupinga wewe? Akifa mwambie wa kwanza mimi kupinga. Wewe unazimu. Haki yetu. Yake yeye ni nini? One third. Sasa baba ameandika hichi kiwanda mimi nikifa, hichi kiwanda mimi nikifa kijengewe. Sawa baba. Kiwanda ni square foot 30 by 30 tuseme, ha? 30 by 30 tuseme, sawa? Akifa baba, semeni tukueni 10 tu hapa, 10 by 10 basi. 20 zibakiazo tutagawanyia. Mlikubali wakati wa babenu? Tulikubali, lakini je, kule kukubali akiwa hai yazingatiwa? Asli haizingatiwi kule kukubali akiwa hai. Kukubali yatakiwa baada ya kufa. Tufahamu hapa, kukubali akiwa hai hakuzingatiwi, ni laghwi, ni laghwi. Kama wewe ulipopo mwanamke atakumuoa ukamwambia nishakuata, haizingatiwi kule kumwambia, muoe kisha ndio umwambie. Na wewe baba, hawa wakikwambia tumekubali, haizingatiwi kuwa wamekubali. Ngojea wewe ufe, hapo ndo tuwaulize, haya babenu alihusia kiwanda kijengwe msikiti, mumekubali? Atakaye kukubali hapo kitapitishwa, akikataa hapo wana haki, ni haki yao. Wewe haki yako ni ya thuluth. Kama ulikuwa wataka kweli kijengwe, ungekitoa na wewe bado uko hai, ukasema hichi kiwanda nishakitoa kukipa. Unajua kuna tofauti ya lugha. Hichi nikifa, unaona, nikifa hichi kiwanda kijengwe, hichi kiwanda nimeshawapa msikiti. Hii si wasia. Wasia ni kusema jambo lifanywe baada ya wewe kufanya nini? Kufa. Kwa hiyo wale walioahidiwa kwamba baba yao alonena kwamba akifa kiwanda kijengwe msikiti, robo ya kiwanda, thuluthi ya kiwanda.
One third ya kile kiwanda yastahiki kijengwe msikiti. Two third watagawanyiana wao, ni haki yao. Na waweza kusema basi madamu babetu ametaka tusipate chochote, tumesamehe, tumemwatia baba. Waweza, lakini mpaka wakubaliane. Na hata mmoja akipinga, ambie wewe upinga, ni haki yake jamanini, mkatieni haki yake mumpe, hii ni haki yake. Sababu lao huyu baba angekuwa na deni, ni jukumu langu na mimi kufanya nini? Kumlipia. Ni jukumu lazima. Kurithi, hurithi mawili, hurithi mali na hurithi deni. Usione wewe kurithi ni mali tu. Babako amekufa daiwa, nenda karithi pia. Wewe usingoje baba na senti ndio itakuweza mimi mwanawe. Lakini ukisikia baba daiwa, mimi hakutaja kama mtoto wake. Pia kurithi, warithi una percentage yako. Kwa hiyo ilipokuwa kama deni angelirithi na mali, ana haki ya kufanya nini? Kuyarithi. Hili ni swala moja tu ambalo kwamba tulikubaliana. Insha Allah kama kuna maswala mengine tuwekeni kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe. Najua yako, lakini mtanisamehe leo. Kwa hiyo insha Allah tutaonana kesho hapo kwa makini insha Allah taala. Kila mmoja kesho, naomba kila mmoja awe na simu ya kurekodi kisha akasikizishe nyumbani. Amwambie mke wangu leo nimekuletea darasa nzuri, kama kesho huyu kufuturu msikitini. Nafikiri tumemaliza. La ilaha illa Allah al-azim al-halim